وأولانا ومولانا محمد وبارك وسلم. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Unaielekea kisawasawa. Anasemaje? Waman arada al-akhirata wasaa laha sa'yaha wa huwa mu'min faulaika kana sa'yun mashkura. Akhira, ndugu zangu wapenzi watukufu, nataka ujifunge kibwebwe kisawasawa. Waman arada al-akhira, yule mwenye kuikusudia akaitaka akhira, alafu wasaa laha sa'yaha, akaiendea mbio hiyo akhira, sa'yaha sio sa'yahu, yani ukaiendea mbio akhira namna inavyotaka akhira, sio unavyotaka wewe. Ulipue ufanye ufanyavyo, tayari mwenyewe unajiona ushafanya matayarisho ya akhira. Ndio nasema saa laha sa'yaha, akaiendea mbio hiyo akhira. Maf'ul mutlaq hii inatia taakidi ya sa'i, sa'yaha, namna hiyo akhira yenyewe inavyotaka. Si hayo tu, wa huwa mu'min, hali ya kuwa na imani ya kisawasawa, anajua nini anafanya, nani anamfanyia. Faulaika kana sa'yun mashkura, hao hizo mbio zao na hizo juhudi zao hizo zitathaminiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waridha bilqalil, na kwa ajili ya hayo maandalizi ya akhira na hiyo hofu ya kweli na uwajibikaji wa kitabu cha Mwenyezi Mungu, lazima mambo mengine ukatekate kidogo. Haiwezekani kabisa huku upate 100% na dunia 100%, akhera 100%. Kadhalika nikasema Mungu mpate 100%, viumbe uwapate 100%, hivi haiwezekani. Lazima ukatekate kidogo. Waridha bilqalil. Kwa hiyo sababu ya kwanza ndugu zangu ya kumfanya Mwenyezi Mungu awe pamoja na mja wake attaqwa. Kama haipo hii ni mtihani mmoja mzito. Inna Allaha ma'al muttaqin, ma'iyatullah alladhina amanu wa kanu yattaqun, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Man hum awliya Allah? Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Kwa hiyo la kwanza kabisa ni hilo, takwa ya kisawasawa. Ikipatikana basi Allah yuko pamoja na wewe. Allah akiwa pamoja na wewe unakwenda kifua mbele, hakuna yoyote atakayekubabaisha. Maa taqwa as-sabr, mambo ahwali mbalimbali Mwenyezi Mungu atakuletea, hakuachii tu hivi hivi, inatakiwa subra. Subra, wa in tattaqu wa tasbiru la yadhurrukum kaiduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Kama mtakuwa na takwa, manake tatizo lenyewe mtu anaweza akajiweka katika laini fulani, katika hali fulani, akasubiri nataiji, anasubiri matokeo. Si kazi yako kusubiri matokeo, wewe jiweke pale Allah alipotaka ukae, kaa hapo, simama hapo. Hali mbalimbali zitazokuja, kuwa na subra. Wa in tattaqu wa tasbiru, kama nyinyi mtakuwa na takwa ya kweli kweli na mkawa na subra ya kweli kweli, la yadhurruhum kaiduhum shay'a, hivi vitimbu vyao hawa makafiri na wengine wowote hayatokudhuruni chochote. La yadhurruhum kaiduhum min Allah, hayatokudhuru, havikudhuru chochote. Subra na takwa. Leo Waislamu wako katika hawali mbalimbali, matatizo, shida, dhiki duniani kote, lakini wametoka katika subra. Bwana, inna Allaha ma'a sabirin, inna Allaha ma'a sabirin. Na kwenye magari yao yote wameandika inna Allaha ma'a sabirin, mara tunadhulumiwa huku, mara tunaonewa huku, tuko katika subra. Lakini na subra bila ya takwa haisaidii kitu. Hii subra isiyokuwa na takwa, si hata jambazi shekhe linayo subra hiyo. Limewekwa polisi posti hapo, jambazi limekamatwa, linakung'utwa mabuti, katika subira bwana. Ndio hivyo bwana, inna Allaha ma'a sabirin. Sasa subira hii itamsaidia nini? Si linatolewa kituo kidogo, linapelekwa Segerea huko, inamtoa pana peleka huko. Subira bila ya takwa haisaidii kitu. Wa in tasbiru, in harfu shart, wa tattaqu, kama mtasubiri alafu kuwa wacha Mungu, la yadhurukum kaiduhum min Allahi shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Hivi vitimbu vyao sasa, vitimbu vyo vya makafiri, vyo vya mahasidi, vyo vya wachawi, vyo vya wanga, viwe la yadhurukum Inna Allaha bima ya'maluna muhit. Sasa Mwenyezi Mungu kwa yote anayofanya kashayapiga pete, anayajua. Kwa hiyo la kwanza ni takwa, ya pili subra, sababu za kumfanya Allah awe pamoja na mja wake. Bila hizo mtihani. Nataja zile ambazo sababu kuu. Ya pili, hili lilotukusanya hapa, atamasuku bisunna, kushikamana na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu kuu ya nusra. Bila hiyo sio kupata nusra, ile nusra iliyokuwepo kama watu watakhalifu sunna za mtume inabadilika na kwa balaa. Nusra wazi wazi, lakini wakenda kinyume na maamrisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam, balaa inabadilika. Tatahawalu nusra ila alhazima, inabadilika baada ya kuwa ushindi na Mwenyezi Mungu kuwa pamoja na wewe, Mwenyezi Mungu akaa kando na inabadilika. Kwa hiyo atamasuku bisunna ni sababu moja kuu. Leo haya mabalaa yote ndugu zangu na wapenzi watukufu yaliyojazana majumbani mwetu, hakuna uelewano kati ya mke na mume, baba na watoto, ndugu na ndugu, jamaa na jamaa, jirani na jirani, mwajiri na mwajiri, vurugu, kwa sababu inharafna ani sunna, tuko mbali na sunna. Basi hakuna kitu kingine chochote. Na kule kashatambia falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Watahadhari, watahadhari wale ambao wanakwenda kinyume na amri zake. Amri za nani? Baadhi ya tafsiri na tafsiri nyingi zinaonyesha za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an tusibahum fitna, wanakwenda kinyume na amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam watahadhari kupatwa na nini? Fitna, matatizo ya aina mbalimbali, au yusibahum adhabun alim, au adhabu yumizayo. Anaambie leo ummati Muhammad, wapi, ni nchi gani, ni mkoa gani, ni wilaya gani, ni kijiji gani wako katika raha na amani? Mtihani. Sababu hiyo. Kwa hiyo itibai sunna, kufuata sunna za Mtume kiukamilifu ndio usalama. Kinyume na hivyo, maanake ukisema sunna, hayatu rasul, yale maisha ya Mtume almardhiyu, yaloridhiwa na Mwenyezi Mungu, ndio maana ya sunna. Sasa wewe ukienda nje ukaishi nje ya sunna, maana yake nini? Utakuwa umeacha maisha ya Mtume, umeishi maisha ya nani? Na ahadi za usalama, amani, utulivu, mapenzi yamo ndani ya alhayatul mardhiya, maisha yaloridhiwa. Na maisha yaloridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni maisha ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio akatuambia kule, waman yaish an dhikri rahman, yoyote atakayepitisha maisha yake an dhikri rahman, mbali na utaji wa Mwenyezi Mungu, nuqayyid lahu shaitan, tutamsaliti mtu huyo na shaitani, fahuwa lahu qarin, hatakuwa rafiki yake huyo, atamburuza tu. Sasa yaisha an dhikri rahman, atakayeishi mbali na utaji wa Mwenyezi Mungu. Na utaji wa Mwenyezi Mungu huko aina mbili, kuna adhikru almatlu wa dhikru ghairu almatluwi, alwahyu almatlu walwahyu ghairu almatluwi. Yani utaji wa Mwenyezi Mungu huko aina mbili, kuna almatlu, mfano Qur'ani inaitwa alwahyu almatlu, ni wahyi wenye kusomwa, unasomwa, ni wahyi. Na maneno ya Mtume naye sallallahu alaihi wasallam vile vile ni wahyi, lakini maneno ya Mtume ghairu matluwi, hayasomwi kama inavyosoma Qur'ani, lakini maneno ya Mtume nayo ni wahyi. Wama yanfiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ni wahyi vile vile maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na utaona kama vile Mwenyezi Mungu alivyoahidi kuihifadhi Qur'ani, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Ameahidi Mwenyezi Mungu kuihifadhi Qur'ani, basi vile vile ni wahyi huo. Hali kadhalika ahadi hiyo inaingia katika wahyu ghairul matlu, ambayo ni hadithi. Ni kweli Mwenyezi Mungu amezihifadhi. Huwezi kukuta mafundisho ya ukamilifu ya mtume yoyote yule au yatakapokuwa yapo leo kwa uhakika, haya akasema mtume fulani, hakuna. Ni babaisha babaisha tu, isipokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maisha yake yote ya saa 24 yamehifadhiwa mpaka siku ya Kiyama. Liyarifu man yarif Ayajue huyo mwenye kuyajua, wayansa man yansa, asahau mwenye kusahau, asiwe na habari asiokuwa na habari, lakini yapo yamehifadhika, kwa sababu ni wahyi, kama Mwenyezi Mungu alivyochukua ahadi ya kuhifadhi Qur'ani, wahyul matlu wa ghairul matlu, na wahyi usiosoma ambayo ni hadithi na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ujumla yamehifadhiwa. Kwa hiyo itibau sunna, kufuata zile sunna za Mtume kisawasawa, ndiyo sababu ya nusra. Bila hiyo mtihani tunaona katika, kwani vita vya Uhud mambo yalikuwaje? Si Waislamu walikuwa wameshapata ushindi ulikuwa mkubwa, imetokea ikhtilafu kidogo, ni ikhtilafu, alafu wanatuambia ikhtilafu al-ijtihadi, ikhtilafu yenyewe kijitihadi jihadi, maana wale masahaba hawakudhamiria haswa hii amri ya Mtume sisi tunaikhalifu. Naweza kusema bahati mbaya, lakini walipata kisago na kibano kisichokuwa na mfano. Fikiria yule mtu awe kadhamiria, anadhamiria kuziponda, kuzivuruga suna za Mtume, atapata nini? Anatarajia nini? Tuna kauli yetu, hiyo sunna tu bwana, hiyo sunna tu. Hapa ndipo tulipokwama hapa, sunna tu hiyo. Yaani leo mpaka vile vitu vya kipuuzi puuzi, bwana njoo pate kidogo, njoo pate sunna tu, tongea ugali nayo sunna. Au mashekhe wangu, tofauti yetu sisi na maswahaba kwamba maswahaba ridwanullahi ta'ala anhum ajma'in, sijui wao ndo walikuwa viumbe aina gani, walizifuata sunna za Mtume kwa sababu ni sunna za Mtume. Hii sunna za Mtume wetu sisi tunafuata, na sisi leo twaziwacha sunna za Mtume kwa sababu ni sunna. Hii ndio tofauti yetu na wao. Fa asbahana aqala an-nas, kwa hiyo sisi tukawa tuna akili kuliko hata wao. Wao walizifuata sunna kwa sababu ni sunna, leo sisi twaziacha sunna kwa sababu sunna. Sijui habari imetoka wapi? Kwa hiyo bila kuzifuata sunna za Mtume kisawasawa ni mitihani. Ndio maana maisha yetu yote ya saa 28 Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyaacha. Jambo gani utakalolifanya ambalo mbele yake hakuna mwongozo? Hakuna. Kuanzia kuingia chooni mpaka kuingia msikitini, kulala kwako mpaka kuamka kwako, popote pale utapokuwa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakuwekea hasin, hisnun, ngome, ngao ya kukuhifadhi. Habari hatuna maskini, ndio mabalaa yote, matatizo yote. Kwa hiyo sababu ya pili nasema au ya tatu ni kwamba maiyatullahi ma'a muttabi'i sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, msaada wa Mwenyezi Mungu uko pamoja na wale watakaoshikamana kisawasawa sunna za Mtume. Tukisema sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza sira, maisha yako ya saa 24. Kuna sunna fil ibada wa sunna fil ada, kufuata sunna katika ibada kiujumla. Alafu kuna sunna fil ada, katika ada zako mbalimbali, biashara, muashara, katika maisha yako ya nyumbani, katika akhlaki zako kwa ujumla, kufuata sunna. Maisha ya saa 24 inaitwa sira, maisha yako yani, kuoa, kuozesha, msiba, furaha, huzun, vyote hivi viende sambamba na sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya pili, baada sira kuna sura, hata kishakli vile ulivyojiweka, ujiweke utambulike kama kweli mfuasi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio mtu anajiweka kiajabu ajabu mpaka inafika wakati unajiuliza, hapa nitoe salamu au nipite tu hivi, ni Johni au Abubakari, Paulo au Yahudi? Ndio alivyokuwa masahaba hapo nyuma. Kwa hiyo kuna sura, hata ile shakli yako jiwekevo. La tatashabahu bil yahud, Mtume amepiga marufuku watu kujishabihisha, kujifananisha na Mayahudi. Wala tatashabahu bi'a'da'i llah, wala msijishabihishe na maadui wa Mwenyezi Mungu. Mtume akapiga marufuku haya. Alafu kuna sarira, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, sura, sira, sarira. Sarira ile ya ndani, ukereketwa, huzun, malengo. Hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake kitu gani kilikuwa kikimpelekesha hasa? Alikuwa akifikiria sana. Huzuni yake ilikuwa kwa jambo gani? Furaha yake ilikuwa kwa jambo gani? Mchana wake akiupitisha vipi? Usiku wake akiupitisha vipi? Hapo utakuwa umepata ittiba'u tam alkamil, umemfuata Mtume kisawasawa, maaka nusratullah. Lazima nusra Mwenyezi Mungu itakuwa pamoja na wewe, lazima nusra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa pamoja na wewe. Lakini bila ya kufuata sunna, ndugu zanguni, Ni mitihani mitupu. Na Mayahudi hilo walilijua, na wale walijua sana kwamba hawa usalama wao na ushindi wao humo ndani ya sunna za mtume wao. Kwa hiyo ifanyike kila aina mbinu, magharama yatolewe, ila alharbu alfikri, ghazwatu alfikriya, vita vya fikra, zibomolewe fikra zao, zibomolewe fikra zao, tuwaweke mbali na sunna za mtume wao, wabaki mabupuru matupu, basi خلاص tutakuwa tushamaliza. Na ni kweli, kwa hilo wamefanikiwa. Miongoni mwa sababu kuu za nusra, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa pamoja na mja wake popote pale alipo, nusratu dinihi Subhanahu wa Ta'ala, kuinusuru dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na fikra juu ya dini ya Mwenyezi Mungu. Utapobeba fikra za dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi nusra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iko pamoja na wewe kwa ahadi, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nusura yake itakuwa pamoja na wana harakati kwa fikra, kwa mali zao, wakati wao na nafsi zao katika dini ya Mwenyezi Mungu. Nusratuhu Subhanahu wa Ta'ala ma'ahum, lazima nusra za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa pamoja na wao. Kwa maana hiyo nusra kuu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo kaifungamanisha humu katika harakati na juhudi za dini. Patikana za kisawasawa, Mwenyezi Mungu umma ataunusuru kwa ujumla. Lakini haya yote, wapenzi watukufu, asili ya yote haya ni imani. Hiyo takwa bila iman haiwezi kupatikana ng'o. Hiyo subra bila iman huwezi kupata ng'o. Hiyo jazba kuzifuata suna za Mtume bila ya imani haiwezekani. Hiyo mtu kuhangaika, kujitolea mali yako, wakati wako, nafsi yako kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, kupata uchungu ule wa kuihami dini, kuifikiria dini ya Mwenyezi Mungu, acha huko nyumbani kwako, bila imani hilo jambo haliwezekani. Na leo si tuko katika ile ghururi, kila mmoja kajiamini na imani yake, hakuna muumini kama mimi. Umeona kipindi cha swala kimenipita, hakuna hata kipindi kilichonipita. Kwa hiyo kila mmoja kajiamini na imani yake. Hii ndio tuko katika ghurur na khadaa hiyo. Wakati wenzetu masahaba ridwanullahi ta'ala anhum ajma'in, hakuna jambo lilokuwa likiwatia pressure na likiwatia huzuni na fikra kubwa kuliko imani zao. Kila mmoja ana hofu juu ya imani yake, ana hofu juu ya imani yake. Kweli mimi ndio muumini wa kweli, wale waumini wanaostahiki kupata nusra na msaada wa Mwenyezi Mungu wa duniani na akhera, wale waumini walioahidiwa kusalimika kutokana na imani zao akhera, kweli mimi nimo katika kundi hilo? Al-Hasan al-Basri, mmoja wa tabiina wakubwa, anasema nimekutana na maswahaba zaidi ya 30, kila mmoja nilokutana naye ana hofu juu ya imani yake, hofu juu ya imani yake. Sisi tumetosheka na kusema mimi muumini bwana, naamini akhira, naamini imani. Kwa kuamini shekhe, kuamini haiwezi kuwa imani. Yani imani kwa kuzungumza tu, kwa kuzungumza tu ndio ikawa imani, kwamba mimi nimekiri kwa ulimi wangu na itangaza ni muumini wa kweli, naamini akhira, sina shaka yote, ndio tayari. Qur'an inatuambiaje? Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Miongoni mwa watu kuna wanaosema amanna billahi wa bil yawmil akhir, si tumemwamini Mwenyezi Mungu na hiyo siku ya mwisho tumeamini kisawasawa. Allah anakunguta pale pale, anasema ma hum bimu'minin, hawana chochote walichokiamini hao, hawajaamini. Yukhadi'una Allah walladhina amanu, hao wanamkhadaa Mwenyezi Mungu na waumini, wama yakhdauna illa anfusahum wama yashurun. Sasa kwa kusema tunakujigamba mimi muumini, bado haijatosha kwamba ndio alama ya imani kwa kusema peke yake. Hata matendo, kama mtu anaswali swali na anafunga funga na anatoa toa kidogo, basi ndio kashakuwa muumini. Habari hiyo kasema nani? Kwa jamaa walikuwa watoi. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, wanafiki wanamkhadaa Mwenyezi Mungu naye anawahadaa vile vile. Anaeleza sifa zao, wala yutuna salata illa wa hum kusala, wakija katika swala wanakuja kwa uvivu uvivu.
Wana kama jitu linaburuzwa buruzwa tuna nafsi, ili mradi labda, yani ile yakini ya kisasa haipo. Wala yunfiquna illa wahum karihun, wanatoa shingo pembeni, kutoa anatoa, kuswali anaswali. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, hata kumdhukuru Mwenyezi Mungu anafanya, lakini ile yalipua lipua. Kwa hiyo hapa amali wanafanya hawa, kama kutoa anatoa, kama swala ndio hizo zinapatikana, kama hiyo dhikri na kusoma soma wanafanya hivyo, lakini bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matendo yao haya anaikanusha imani yao pamoja na matendo yao. Kwa hiyo kufanya fanya tu mambo hivyo ukajiona ndio muumini wa kweli, bado haijatosha ndugu zangu na wapenzi watukufu. Hata kujua, maana leo tumejua imani ni kuwa na ilmu, ukawa unajua maalumati al-imaniya, yani maalumati mbalimbali yanayohusu ilmu ilmu za iman, maalumati al-imaniya, maalumati mbalimbali ya kiimani. Ukishajua basi ndio kushakuwa na imani. Nani kasema habari hizo? Wajahadu biha wastaqanatha anfusahum dhulman wa uluwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema jahadu biha, wamepinga hawa, wamezipinga aya za Mwenyezi Mungu, si kwamba hawajui. Wastaqanat biha anfusahum, nafsi zao zimefahamu, zimekubali kabisa, zimekubalishwa nafsi zao, najua haya mambo, lakini dhulman wa uluwa, basi kwa dhulma tu wamefanya hayo na kwa kutaka ule utukufu. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqa wa hum ya'lamun, kuna kundi kubwa linoipinga haki hali ya kuwa wanajua. Kwa hiyo kujua bado si imani, wala kutenda bado si imani, wala kuzungumza. Imani habari zake nyingine huko mahala pake. Allahumma inni as'aluka imanan yubashiru qalbi, e Mwenyezi Mungu nakuomba imani itakayokita ndani ya moyo wangu kabisa. Kwa hiyo hayo yote tuliyozungumza hayawezi kupatikana mpaka iwepo imani thabiti. Na ili imani ipatikane ifanyike nini? Imani haiwezi kupatikana labda kwa kuzungumza peke, yani tuseme labda kwa kusikiliza mazungumzo ya imani. Sasa kidogo kidogo yapatikana faida kiasi fulani, lakini yale makusudio hasa huwezi kufikia. Qur'ani inatuonyesha hivyo. Wewe kuna mzungumzaji bora wa mazungumzo ya imani kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuna msikilizaji bingwa wa mazungumzo ya imani kuliko Musa alayhi salatu wasalam? Hakuna. Lakini pamoja na uzungumzaji wa Mwenyezi Mungu na usikilizaji wa Musa alayhi salatu wasalam, bado imani ya Musa kwa kusikiliza tu ilikuwa haijajengeka kisawa sawa. Mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na Musa, anambia innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni. Ewe Musa, kama ulikuwa huna habari, innani, taakidi tupu hizo, hakika yangu mimi ana Allah, ndiyo Mwenyezi Mungu, la ilaha illa ana, hapana mola zaidi yangu mimi, ni mimi tu. Fa'budni, jitupe kwangu kisawasawa. Innani ilah, nini maana ya ilah? Aliha ya'lahu, aliha ya'lahu, tamilu ilaihi alqulub wa tataannasu bihi, yani nyoyo huelekea huko, na kwa kukipata hicho ndio moyo unapata utulivu. Ilah, mimi peke yangu, mfanyaji wa kila kitu, mwamuzi wa yote, muumbaji wa vyote ni mimi, nielekee mimi, usikielekee kingine chochote zaidi yangu mimi. Umeelewa e Musa? Sasa Mwenyezi Mungu anampa mtihani hapo hapo, anauliza wama tilka biyaminika ya Musa, niangalie moyo wako umeelekea wapi? Haya, mkono wa kulia umeshika nini wewe? Musa anatoa jibu, hiya asa, hii ni bakora yangu, atawakkau alaiha, nachegemea chegemea hivi, waashubiha ala ghanami, naangushia majani kwa ajili ya mbuzi wangu. Anataja manfaa ya kiduka chake, bakora yake, au maisha wangu, walia fiha maaribu ukhra, nena mambo mengi. Sasa hapa kaelezwa kwamba wakumwelekea ni Mwenyezi Mungu, kasikiliza, lakini bado ana kibakora chake. Kumbe Mungu anaambiaje? Alqiha ya Musa, tupa tupa. Faalqaha, katupa. Faidha hiya hayatun tasaa, Pale pale kageuka haya. Haya ni lile joka kubwa, alafu kalisifu tasaa, linakwenda mbio sio za kawaida. Umbo joka kubwa, sifa ya kijoka kidogo. Maana sifa ya kwenda mbio ni kijoka kidogo. Habari zilikuwa nzito. Wala Musa mudbira, Musa kageuza mbio. Ala, si fimbo yako shekhe, atawakkau alaiha wa ashubiha ala ghanami waliya fiha maarib ukhra. Mbona unakimbia? Khudhuha, chukua. Haya, chukua. Nitachukua vipi? Sanuiduha sirata alula, sirata alula, tutairejesha kama mwanzo ilivyokuwa. Anatulizwa kidogo, bado ana hofu. Hicho hicho alichokiona ndo kinammalizia mambo yake, leo anaona ndo kitanimaliza. Kisa ni kirefu, lakini hapa inaonekana kwamba ili hiyo imani ikipatikana kisawasawa, si kwa kusikiliza. Kama kusikiliza hapa Musa alishasikiliza, sasa mbona nikaielekea fimbo na manufaa yake na hiki na kile? Bado harakati zinaendelea hapa, dawa Musa na uzungumzo mkubwa ndio njia pekee ya kutengeneza imani. Hata siku moja imani haiwezi kupatikana bila kuuzungumza ukubwa wa Mwenyezi Mungu kwa ushahidi wa Qur'an. Wa Ibrahima idh jaa rabbahu biqalbin salim, kumbuka ya Muhammad, Ibrahima atapomjia Mola wake na moyo uliosalimika, kasalimika, moyo safi kabisa. Sasa huu moyo, usalama wa moyo umepatikana wapi? Na kule ushatwambia yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim, atakayesalimika ni yule atakayempelekea Mwenyezi Mungu moyo uliosalimika, haitosaidia mali wala watoto. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anasema wa Ibrahima, udhkur, kumbuka ya Muhammad, Ibrahima alayhi salatu wassalam anapata kibali hapo kwamba atakuja mbele ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa qalbi salim, moyo wako kuwa umesalimika. Aina haswala salamata qalbihi, huu salama wa moyo wake Ibrahima kaupata wapi? Swali linakuja, kwa lipi alolifanya? Tafsiru lqurani bilqurani, tafsiri ya kwanza ni kuitafsiri Qurani kwa Qurani. Qurani inaeleza idh, hiyo ni dharfu zaman, wakati ule qala liabihi, ndio alipopata huo usalama wa moyo wake Ibrahima, aliposema kumwambia baba yake wa qaumihi, na kaumu yake kwa ujumla, madha taabudun aifkan alihatan duna Allahi turidun, nyi mwabudia nini? Kitu gani mnakiabudia? Kwa nini mnamletea uzushi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sasa hapa Ibrahim anafanya nini? Anaswali au anasoma Qur'ani hapo? Ni dawa. Kwa hiyo hapa imetuonesha wazi kabisa kutokana na dawa kuulingania ule ukubwa wa Mwenyezi Mungu, qalbuka salim tahsulu salama, moyo wako ndio utapata usalama. Kwa hiyo Ibrahim, Musa hapa alikuwa anaendelea na ile dawa, naendelea na dawa. Imefika wakati sasa anaambiwa, wewe Musa na ndugu yako nenda kwa Firauni, idhhaba ila firauna innahu tagha, nendeni tena kuambieni kashachupa mipaka huyo. Halafu kule alikokwenda sasa, sio huyo Ibrahim, Musa alayhi salatu wassalam kashakorofisha huko, imetokea matatizo, kakimbia Misri, kaja zake Madiana, mfungwa wa nje au vipi? Sasa anarudishwa. Unaona maskhara, kitu gani kilichompeleka hapa? Ni imani na yakini tu ya kisawasawa. Yaani yule Musa alayhi salatu wassalam kwenda kwa Firauni, kwa udhaifu wake Musa hana chochote, yani mazingira aliyojijenga, kama kuna huyo Usama, mimi nasema hakuna cha Usama wala cha nani. Kama kuna Usama basi ilikuwa sura yake yani Usama kwenda kwa Bush mwenyewe anatafutwa, yeye ndo anajipeleka. Sura ndio ilikuwa hiyo hiyo, bali ni mbaya zaidi kuliko hata hiyo. Ambia idhab, nenda huko huko. Musa anadhihirisha, ambia inna nakhafu an yafruta alaina au an yatgha. Mwenyezi Mungu sisi tuna hofu, na kueleza wazi wazi, hofu ipo. Yafrutu alaina, atakuja kuchupa mipaka huyu na kutufanyia dhulma iliyokuwa kubwa. Allah anaambia la takhafa, msiwe na hofu yote, innani maakuma, mimi nipo pamoja na nyinyi. Dawa si madai hao wanakwenda. Asma'u wa ara, nasikia yote atakayozungumza Firauni na mtazungumza nyinyi, wa ara, na naona, nendeni.
Umekwenda habari nzito, kisa kirefu, lakini kwa ufupi, alipofika kule Firauni akasema, sasa wewe unajifanya sijui mtume, unajifanya hivi kwa hiyo lanatakhidhanna mau'ida, lazima tufanye mkutano, kongamano moja kubwa, wewe hicho chako udhihirishe na mimi nidhihirishe. Kwa hiyo ikachaguliwa ya dhuha, wakati wa mchana mchana hivi. Firauni akakusanya wachawi takriban 70,000 na makuhani wale, na kila mmoja sira inaonesha alikuwa na fimbo na alikuwa na hib, kamba. Hizi kamba yukhayalu ilayhi bisihrihim min sihrihim annaha tas'a, basi inageresha geresha tu na babaisha babaisha tu, kana kwamba zinatembea kama vijoka. Kwa hiyo wachawi 70,000, kila mmoja na fimbo, kila mmoja na kamba, na zote zinageuka kuwa nyoka. Kwa hiyo uwanjani pale pana majoka mangapi? 140,000 yametupwa pale. Wale watu wa Musa, wachawi walikuja wanamwambia Musa, ya Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Unatuambiaje? Utaanza wewe kuonesha vitu vyako, kutupa hiyo fimbo yako, au tuanze sisi? Musa anasema bal alqu, anzeni nyinyi, bal alqu, anzeni nyinyi. Kaanza majoka 140,000 yale pale. Faaujasa fi nafsihi khifatan Musa. Allah Mwenyezi Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa akatumia neno aujasa, yani aujasa ikaja hofu kiasi fulani, sio ile hofu haswa. Sasa fikiria hapa, kule nyoka mmoja, hapa mbele yake kuna majoka 140,000, lakini aujasa, kwa sababu hapa ushapita fitratu da'wa. Huyu kaanza kulingania ukubwa wa Mwenyezi Mungu, kwa hiyo imani yake kiasi fulani kiasi fulani imefanya nini? Imepanda. Kwa hiyo amefikia stage hii angalau aujasa, imekuja kidogo tu. Mungu anambia la takhafu innaka antal a'la, na hicho kihofu kidogo kidogo nacho kitoe, wewe ndio mshindi, wewe ndio wa juu. Dawa imeendelea, fitratu dawa, ule muda wa kulingania wewe mwenyewe binafsi. Ndio nasema bila hiyo, ndugu zangu, haiwezekani kabisa hizo imani kuzitengeneza zitakazotusukuma kwenye takwa, zikatusukuma kwenye subra, zikatusukuma kwenye tamasuk bisunna, kushikamana na sunna, na zikatusukuma kuwa na uchungu juu ya dini ya Mwenyezi Mungu. Imani hiyo haiwezi kupatikana kwa ilmu, kwa kusoma sana, wala kwa kusikiliza sana dawa. Kadri utakapoulingania ule ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo yatatengemaa huko. Kawaida ya mafirauni, Firauni kajiandaa kisawasawa kwamba sasa nataka nikate mzizi wa fitna wa nani? Wa Musa na watu wake wote, tuwamalize kabisa. Ndio kile kisa. Takriban idadi ya Firauni alijiandaa, kaandaa jeshi lake 1,600,000 takriban, na Bani Israeli walikuwa hawazidi 600,000. Inakuja amri wahame Misri, waondoke Misri, waende zao Palestina huko nchi nyingine. Firauni kapata habari, jamaa hawa wanafanya hijra. Hii hijra hata mafirauni walikuwa wakiogopa. Hawa wakifanya hijra hawa wakirudi huko nguvu zao zitakuwa sio za kawaida, hakuna atakayebakia hapa. Hapa tumebaki tunawatia makofi makofi, tunawadhalilisha dhalilisha, kwa sababu wameboteka hapa. Wakitoka hawa wakienda kufanya hijra hawa, habari zao zitakuwa nyingine. Wazuieni. Kwani unaondoka bila visa, bila amri? Kwa hiyo hawa wanaondoka, Firauni katayarisha jeshi, fukuzeni hao. 1,600,000 wako huku, Musa na watu wake wachache wako mbele, mbele kuna bahari. Wale watu wa Musa, wafuasi wa Musa ambao walikuwa wakimfuata Musa, habari zao na zilikuwa kubwa. Fikiria wamekaa na Musa kwa muda gani? Imani zao, manake Musa kawapika, wamepikika hawa kiasi fulani. Ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Alikuwa akiwapika namna hiyo, enyi watu wangu, kama nyinyi kweli mmemtegemea Mwenyezi Mungu, amantum, mmemwamini Mwenyezi Mungu, fa alayhi tawakkalu, jitupeni kwake kisawasawa, in kuntum muslimin, kama nyinyi Waislamu wa kweli.
Qalu amanna, tumeamini, ala Allahi tawakkalna, na tumemtegemea Mwenyezi Mungu. Rabbana la tajalna fitnatan lilqaumi dhalimin, tunusuru na madhalim. Kwa hiyo walipikwa kiimani kiasi fulani, tawakkul kiasi fulani, mpaka katika ibada. Wa auhaina ila Musa wa akhihi an tabawwa liqaumikum bimisra buyutan waj'alu buyutakum qibla wa aqimu ssalah. Kwa hiyo hata kiibada aliwapika vile vile, lakini sasa imefika hapo wale wafuasi wa Musa kuona mbele kuna bahari, nyuma kuna jeshi la Firauni. Ina maana mbele tukienda tunazama na maji, tukirudi nyuma huku tunazama na panga damu, huku kuna bahari ya damu, huku kuna bahari ya maji. Wakasema inna lamudrakun, ewe Musa, sisi tushakamatwa, hakuna usalama leo, tumemalizika. Musa hapo hapo kalla, sivyo kabisa hivyo, innama ya rabbi sayahdin. Hali nzito kama hii, mbele bahari shekhe hiyo hapo, nyuma jamaa huyo hapo. Musa kalla, hakuna, sio hivyo. Inna ma'iya rabbi, hakika pamoja na mimi Mola wangu. Angalia takili zenyewe, sio inna rabbi ma'iya, ina tofauti. Inna ma'iya rabbi kaitanguliza dharfu, ile yakini yake maana yake haina mfano hapo. Inna ma'iya rabbi, hakika Allah Mola wangu yuko pamoja na mimi, sayahdini, atanionyesha njia tu, hawezi kanifanya lolote Firauni, si bahari inaweza kunizamisha wala Firauni anaweza kunifanya lolote. Afikiria hali nzito kama hii na yakini nzito ya Musa kule ilikuwaje? Joka lile akalikimbia, nenda kwa Firauni anasema naogopa. Vimetupwa vijoka pale vile 140,000, haujasa hofu kidogo ikapatikana. Hapa hali nzito kama inaona haya mazingira haya ni mazito kuliko yale. Sasa vipi yakini yake? Fitratu dawa, baada ya dawa kuendelea kuendelea imemfikisha hapa sasa. Na nikasema bila kulingania kuzungumza ukubwa wa Mwenyezi Mungu, wewe ukae unazungumza ukubwa wa viumbe makhluk. Leo umeingiza ngapi, umetoa ngapi, hasara kiasi gani, faida kiasi gani? Ndio hivyo thubuti. Kwa hiyo iki hapa, halafu angalia jibu. Musa anasema inna ma'iya, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na mimi. Kule Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipohama na Sayyidina Abubakar, wakajificha katika ghar, pango lile, wale wasakaji maadui wakaja mpaka wakafika pale. Abubakar anamwambia Mtume, Mtume Mwenyezi Mungu, hao wamekuja. Lau nadhara ihdahum tahta qadamaihi la absarana, mmoja wapo asituangalie sisi, aangalie nyayo zake, aangalie miguu yake, tutatuona. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abubakar, la takhaf, la takhaf. Ha? Ambia vipi? La takhaf, inna Allaha ma'ana. La takhaf idh qala li sahibihi. Allah anasema wazi wakati ule Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kumwambia sahaba wake, usahaba wa Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu umethibitishwa wazi wazi ndani ya Qur'ani. Unaweza ukawakanusha masahaba wote, shauri yako, lakini ukifikia kumkanusha Abu Bakar, maana yake umekanusha Qur'ani wazi kabisa, na kuikanusha aya moja ya Qur'ani na kuikanusha Qur'ani yote yote sawa sawa tu. Huwezi kusema aya moja imekanusha aya tu, kilikuwa kitabu cha Yasini tu kile, hata haikuwa Qur'ani, ndio kilichochomwa. Aya moja na Qur'ani nzima yote sawa sawa. Kwa hiyo kumkanusha Abu Bakar na kutomtambua Abu Bakar kama ni sahaba wa Mtume ni ukafiri usiokuwa na shaka yote. Idh qala li sahibi, Mtume aliposema kumwambia sahaba wake Abu, la tahzan, usio na huzuni yote, inna Allaha ma'ana, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Musa kule anasema inna ma'iya rabbi, Allah yuko pamoja na mimi. Hapa Mtume anasema inna Allaha ma'ana, yuko pamoja na sisi. Kwa nini kule atumie dhamiri manake ametumia, amejinasibisha Musa peke yake, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na mimi. Hapa Mtume ma'ana katumia dhamiru aljam'i. Kwa nini? Kwamba ule mlango wa ma'iyatullah, Ule mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa pamoja na waumini haujahusisha na mtume tu sallallahu alaihi wasallam, kuwepo kwa mtume tu, kwamba yupo mtume, aidha ndo Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na mtume wake au wale masahaba waliokuwa pamoja na mtume. Haina maana hiyo. Maana kwamba umma mzima bado nafasi hiyo unayo wa Mwenyezi Mungu kuwa pamoja na wao, kwa sharti wafuate tu zile taratibu. Kwa hiyo ndugu zangu na wapenzi watukufu, sababu kubwa za nusra ndizo hizo tulizozungumza, na kinyume chake sasa kuna zile aks, sababu za kinyume zikipatikana. Manake kuna tiba alafu kuna kinga, na wakati mwingine kinga inaweza kuwa bora zaidi kuliko tiba. Hata idha fashiltum watanaza'tum fil amr wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Sasa kuna sababu nyingine za kuvuruga hiyo nusra. Kwanza kabisa alfashal, woga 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 huu woga woga huu ndio unazua balaa chungu mzima, ndugu zangu na wapenzi watukufu. Mtu leo bwana, dini ya Mwenyezi Mungu inadhalilika. Sasa rafiki yangu, sasa ino tunakuwaje na mimi mke, watoto na shughuli hapa, si unajua bwana. Maanake hao waliofanya mihanga hawakuwa na wake wala hawakuwa na watoto wala mambo ya ajabu. Sasa alfashal, woga woga huu balaa lake kubwa, ndugu zangu na wapenzi watukufu, na leo ndio umma umekumbwa na hilo balaa hilo. Alafu jambo jingine an-nizaa, tanaza'tum. Mwenyezi Mungu anasema walaqad sadaqakumullahu wa'dahu, Mwenyezi Mungu alishathibitisha ile ahadi yake ya ushindi. Hii katika vita vya Uhud aya hiyo imeshuka. Ushindi ulipatikana, lakini ushindi ule ulikuja ukamalizika na ikabadilika ikawa kushindwa kukubwa, kwa sababu ilikuja nini? Fashil, alfashal, fashal, woga. Alafu tanazaatum, malumbano, magombano. Watu wanakwenda kugombana kwa jambo la haki. Haki yenyewe dhahiri iko wazi kabisa, bado mtu atataka ushindani, balaa lake kubwa. Alafu waasaitum, maasia, measi amri ya mtume nyinyi, na iliyosababisha yote haya, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, miongoni mwenu kuna wanaoitaka dunia. Sasa hizi sababu nne hizi ndio sababu manake mtu akiwa nazo hafiki popote. Kwanza alfashal, hofu hofu, woga woga, hataki kubanduka, jamid, kisiki, nanga nyumbani kwake, hendi popote, takuwaje huko, iweje? Tanaza, nizaa, magomvi, malumbano yasiokuwa na maana yoyote. Alafu al-isyan, maasiya, na kubwa kuliko yote hubu dunia, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Yakishaingia mapenzi ya dunia ndio yote yanakuja. Akiingia mapenzi ya dunia hofu ndio itakuja, akiingia mapenzi ya dunia nizaa, watu kugombana kutakuja, akiingia mapenzi ya dunia na hiyo fashal, woga, na mambo mengine yote yatapatikana hapa. Kwa hiyo zile ni sababu za nusra, na hizi nne alizotutajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinaitwa asbabul khudhlan, sababu za kushindwa na kumalizika na kuwa msaada wa Mwenyezi Mungu kuwa mbali. Ukiwa moga moga mbele ya dini ya Mwenyezi Mungu, ujue na Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakuwa pamoja na wewe. Maasi, Mwenyezi Mungu yuko mbali na wewe. Nizaa, wewe jitu la ubishi ubishi tu, kushindana shindana, kulumbana lumbana tu, Allah hayuko pamoja na watu kama hao. Hubu dunia, kisha ingia hiyo basi sumu kubwa. Kwa hiyo ndio maana inatakiwa haya mambo haya kuanzia katika sehemu mbalimbali tuwe tunazungumzia, tuyadhamirie, naam, na tuwajaribu kufungua umma, kuwafungua wengine hawana kabisa na habari hizo. Leo sababu za nusra ziko wapi na watu wamezifahamu vipi? Na zile sababu za kudhalilika ziko wapi na watu hawana habari nazo kiasi gani?
Zungumza haya yote ili yapatikane katika maisha yetu, asili yake ni imani, na ndiyo maana tunazungumza, kila mmoja afikirie miaka 13 ya Makka Mtume alifanya juhudi gani zaidi ya imani? Hakuna ibada wala amri hata moja iliyoshuka Makka zaidi ya swala peke yake. Hakuna funga, hakuna hija, hakuna nini wala nini, hakuna hii haramu, hakuna hii halali. Dawa natengenezwa, watu wanajengwa miaka 13. Na hiyo swala yenyewe tunaoneshwa kwamba bado ilikuwa haikukamilika. Maana watu walikuwa wakiswali hata mtu akitoka nje akikusalimia unamrejeshea salamu. Mpaka watu walipofika Madina ndio ikaja ile aya waqumu lillahi qanitin. Fuatilieni sira utakuta hiyo. Kwa hiyo hata baada ya hijra, zile aya zote zilizokuja baada ya hijra, baada ya mtume kuhama na maswahaba, ndio hizi ya ayyuhalladhina amanu. Kwa makubaliano ya wafasiri, ukiona ya ayyuhalladhina amanu basi ujue hiyo ni baada ya hijra. Kwa hiyo kwa maana nyingine ile bila ya hijra hata imani yenyewe nayo mtihani haiwezi kupatikana. Kwa hiyo tufanye mazoezi haya ndugu zangu na wapenzi watukufu, tuhangaikie dini ya Mwenyezi Mungu. Hali nzito inatisha. Tuhangaikie dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atatupa hiyo imani, imani ambayo haya yote yatakuwa mepesi kupatikana. Kinyume na hivyo mtihani mmoja mzito. Na tulipofikia panatisha. Sione hivi alhamdulillah, hapa kuna mihadhara, kuna hiki, kuna kile. Sogeni huko mkaone mambo yalivyo mazito, yanasikitisha, na sisi sote tuna jukumu. Ni manaibu wa mtume. Ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu kamleta ile juhudi ya mtume na mtume mwenyewe kwa ujumla. Utume ndio umemalizika, lakini ile juhudi yake bado inaendelea. Juhudi aliyoifanya mtume akawachia maswahaba, tabi'in na wengine na wengine na wengine. Kwa hiyo umma mzima huu ni badili ya mtume sallallahu alaihi wasallam katika juhudi. Badili ya mtume hawezi kuwa mtu mmoja, kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sifa nyingi. Hawezi akatokea mtu mmoja akajiona mimi ndo wali wa Mwenyezi Mungu, naruka kwa ungo na mswala wangu natandika baharini, basi ndo nichukua badili ya mtume, mimi nachukua nafasi yake mimi peke yangu. Haiwezekani, ni umma mzima. Sababu Mwenyezi Mungu mitume anaisifu kwa sifa mbalimbali zilizokusanya. Inna Ibrahima kana umma. Hapa naambiwa hivyo Ibrahim. Ibrahim alikuwa umma. Nini maana ya umma? Ijtamaa fihi sifat, alikuwa na sifa nyingi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam badili yake haiwezekani kwamba mtu mmoja au kikundi kimoja, ni umma mzima. Ukiingia katika harakati, katika fikra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa ndo anaweza kuwa badili ya kisawasawa, na itapokuwa hivyo ndio nusra na msaada wa Mwenyezi Mungu itakuwa pamoja. Kwa maana hiyo, ndugu zangu na wapenzi watukufu, kama nilivyozungumza, njia pekee hapa ni ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Tuzungumze majumbani mwetu, familia zetu, mitaani, makazini mwetu. Kalimatullahi hiya al-ulya. Mwenyezi Mungu atuwafikishe sote inshallah taala. Subhanallah bihamdihi, subhanakallahumma bihamdika, wa nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
إلا رسول الله، إلا حبيب